Kukutana na Jay-Z na Beyonce ni swala gumu. Kukutana nao na ukashikana nao mikono na kuzungumza mawili matatu nao ni swala gumu zaidi. Hata kwa Wamarekani wenyewe hii si nafasi ambayo huipata mara kwa mara. Lakini bahati hiyo ya mtende imemwangukia mrembo wa Tanzania Jokate Mwegelo Jumapili hii. Jojo amefanikiwa kukutana na The Carters wakiwa na mtoto wao Blue Ivy kwenye mchezo wa NBA All Star uliofanyika Jumapili mjini New Orleans, Louisiana kwenye uwanja wa Smooth King Center nchini Marekani. Picha ya Jojo wazungu wanasema ni priceless, hasa kwa reaction aliyoonyesha baada ya kuwaona mastaa hawa. Ni kama vile alikuwa haamini kinachoendelea, yuko ndotoni vile, ndoto kweli au nini? Macho yote ya watu waliokuwa uwanjani yalielekezwa kwake kumwangalia akipata fursa hii adimu. Who is this girl? Utapenda zaidi jinsi mtoto wao Blue Ivy alivyomwangalia Jokate. Sijui nini kilichokuwa akilini mwake hapo, lakini sura yake ilipatwa na mshangao ambao pengine kutokana na Jokate alivyokuwa amebabaika kuongea na Jay-Z. Kila mtu hasa msichana angechachawa vile. Beyonce hakuwa ameliacha tabasamu lake la siku zote, licha ya kwenye picha hii kuonekana kuwa hana habari na Jojo na labda alikuwa ameshazungumza naye. Jokate hajaacha kuonesha furaha yake muda mfupi baada ya kukutana nao. Kwenye Instagram ameandika, "So NBA Africa took me courtside and I had to say hello to the Carters. Oh my God, Beyonce is super cute and I can't believe she took my hand and was like, nice to meet you. I was like, wait, I need a picture. I came all the way from Tanzania for this, B. She's so sweet and I'm so lucky. LMAO. Thank you, Be Light and Bo Alert for this pic. I couldn't snap one as I was shocked and still in disbelief. Go Jojo, umetisha sana mama."